Msanii wa kutoka Mombasa ambaye anafanya vizuri saizi when we speak. Kumuhusu Kelechi Africana, basi lazima saluti zake tutampigia kwa sababu anafanya vizuri kwenye industry. Na imani kwamba unaiona picha imetokelezea imara kabisa. Hapa tuko na the great and the best comedian katika nchi yetu ya Kenya, naweza sema pia East Africa na Afrika nzima inamtambua Eric Omondi. Finally, tabasamu ya kila mtu Maria. Na imani kwamba ni kipindi ambacho kinafuatiliwa sana, tunamuona hapa moja kwa moja. Sitowazungumzia wengi, lakini na imani wewe mwenyewe unaona mtazamaji, na unaona kazi iliyofanywa na Debs Art. Mimi nimemleta kwako wewe kijana wa kike ama wa kiume, na upate nafasi ya kumfahamu Debs Art, alianzia wapi na mpaka hivi tunavyozungumza uchoraji kama kipaji kimemsaidia wapi na wapi. Karibu sana Debs.
Asante.
Haujambo Debs, hizi picha unachora ama una trace?
Sijambo.
Kwa sababu nashindwa kuelewa, kwa sababu napata picha yani inatoka vile mtu alivyo. Labda nikianza na picha ya Rosary, ni kitu gani ambacho kilikuinspire mpaka ukaamua kuchora picha ya Rosary?
Mimi kibinafsi nampenda sana Rosa Ree. So huwa nachora picha ya mtu ambaye yuani-inspire kimaisha ama nampenda sana kwa sababu ukichora mtu tu ile for the sake haumchori vizuri.
Vizuri, yes.
Sasa ule mtu ambaye nampenda sana mimi huwa nafikiria tu alafu nasema acha nimchore huyu mtu, kuna vile kiuimbaji ananipa moyo ama kinini hivyo.
Swala hili zima la uchoraji ulilianza shule ama ni kitu kilitokea ukubwani?
Nilianza nikiwa mdogo kuchora, yani nilikuwa nachora tu hizi vitu za kawaida naanza makatuni, maybe ninaona kikombe kwa meza nakichora hivyo hivyo mpaka nilipofikia kwenda sasa university ndo nikapatana na watu ambaye wanachora, yani ile ku-earn sasa wapata pesa kwa kule kuchora kwao.
Makatuni.
Sasa mimi sikuanza vile ati nilikuwa nataka kupata hizo pesa, lakini nilikuwa natamani sana pia mimi kujua kuchora kama vile wao wanachora. So nikaanza polepole ile kuchora watu, nachora kakangu, najichora mimi mwenyewe picha ambazo ninapiga hivyo hivyo mpaka nikaendelea nikawa nachora hawa maseleba.
Kufikia sasa labda una picha ngapi ambazo ushazichora na ushaziuza?
Mingi sana. Kuhesabu ni shida.
Kwa sababu ni shida.
Nikianza kuhesabu sitamaliza.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba uchoraji ni sehemu mojawapo ambayo inakuwekea mkate mezani?
Mi naishi na babangu, lakini mara mingi huwa kunatokea shida nyumbani, naweza msaidia pale kitu kidogo ambaye ninapata nasaidia nyumbani.
Naam.
Naweza sema pia kwa uchoraji naweza kalipia mtu rent, kwa sababu ukiwa na ile mfuatilio wewe wachora wauza, wachora wauza, wafanya kama kazi.
Mtazamaji wa kipindi cha Mezani, na imani kwamba umemuelewa vizuri sana Debs Art ambaye ni mchoraji hapa Mombasa ambaye anafanya vizuri. Kwa hakika mimi ninachokiona kinaniridhisha, na wewe mtazamaji na imani pia kinakuridhisha. Na imani kwamba ni sehemu mojawapo ambayo mtu yote pale nje ambaye yuko na kipaji basi akizingatie sana, kwa sababu hivi tunavyozungumza, kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyewe kwamba inamwekea mkate mezani, inamlipia nyumba na kusaidia pia familia vitu viwili vitatu. Kwa hiyo pia wewe kipaji chako usikilalie, kwa sababu huenda mwisho wa siku hicho kipaji ndio kikaleta mkate mezani. Zidi kukifanyia kazi, zidi kukijenga. Mimi nina imani kwamba ipo siku hautowahi juta na kipaji ulicho nacho. Debs, mpaka sasa labda ni tuzungumzie labda picha moja kama hii ya Kelechi Africana. Huwa ni mtu amekupatia oda ama unaichora ndipo mtu akiiona aweze kuinunua kutoka kwako?
Nipata. Mara mingi maseleb naamua tu mwenyewe. Nasema leo nitamchora Kelechi.
Yes.
Alafu nikimchora vizuri hata kama yeye mwenyewe ameona na alikuwa hajaoda, jua yaona huyu mimi kweli nimechora vizuri huyu msichana, yakubali picha yake. Kelechi kuna ilifika wakati pia tukataka kucommunicate aje achukue picha yake, lakini amekuwa akisafiri, akaone off, hatujapatana vizuri. Hivyo lakini sasa wakati mwingi mtu akishaona ninamchora Kelechi ananiambia pia mimi naweza nichora, nichore, alafu namchora nampelekea kama oda.
Kwa hiyo maselebu wengi ni mapenzi tu na wachora wao wenyewe wakizipenda basi wasapoti.
Mapenzi.
Labda kufikia sasa ni maselebu wangapi ambao uliwachora wakaona wakapenda na wakanunua kutoka kwako?
So far naweza sema watatu.
Yes.
And Joho, Khaligraph,
Gavana 001.
na Kelechi pia akichukua tu hivyo. Au wengine bado sijapata ile fursa ya kuwaona ama kukutana nao. Wengi wao wana comment.
Gavana alikuachia mtonyo wa pesa ngapi labda?
Okay, kwa gavana haikuwa yani yanilipe ile ku appreciate na kuichukua, nilifurahi tu hiyo kuichukua, sikuwa na expect kwamba angeenda na yeye ataikubali.
Ilikuwa love. Ataikubali na ichukue. Yes.
Kwanza unajua mara mingi anaiona afu anaweza anaenda, lakini ile kuichukua kwenda naye ni mimi kwangu niliridhika.
Watu wanasema kwamba uliangushiwa kitita.
Hakuna. Hakuna, niliambiwa tu tongea. Tongea.
Na upande wa OG the same.
The same. But saa siwezi fuatana nao kila mara tu. Nilifanya kwa upendo ndo maana.
Yes, unapofanya kitu kizuri wenyewe wanapokiona basi moja kwa moja watapenda. Kama watasupport hivi basi watasupport kivingine, kwa sababu na imani kwamba OG ni mtu mkubwa. Tunapozungumzia gavana pia ni mtu mzito sana ambaye yeye anapokudisplay kazi yako kuionyesha kwa watu inamaanisha kwamba amependa kile unachokifanya na kutengenezea nafasi ya kupata wateja, na naweza sema labda hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya wewe kujulikana. Debs, mpaka sasa labda unapata changamoto gani katika masuala haya ya uchoraji?
Changamoto ni mingi, kuanzia hapo kwa kupata sasa mtu akuja akupate. Juu sasa kama sasa hivi utachukua muda wako wote kuchora ili uweze kuwa maarufu. Una expect mtu aje kwako amekoda ndo pia wewe upate kitu kidogo ya kuendeleza hiyo kazi yako. Sasa hiyo kupata hao clients wangu ngumu sana, kwa sababu si kila mtu anaamini kwamba wewe waweza chora, na hata kama yuamini, Kenya sana sana watu wachukulii art kama kitu serious. Mtu ukimwambia hii art ni bei fulani, anakushuka kwambia sasa karatasi na kalamu wanifanyisha bei gani?
Wapi na wapi? Yes, yes.
Mtu yuona kambe yani wa mkoni. Saa ya kwanza naweza sema ni hiyo kupata clients ambaye wako na uaminifu kwako. Ingine naweza sema pia Kenya hatuna hizi materials za kuchora za kutosha. Saa ukisema maybe unataka kufanya kitu fulani ya art ili art yako iwe ijulikane kama vile watu wa majuu, inakuwa shida kwa sababu Kenya hakupatikani hizi materials zote, na ikipatikana wapata ni expensive, yani hata wewe mwenyewe huwezi afford hivyo.
Afford.
Sasa naweza sema ni clients na hivyo. Alafu saa zingine maybe time, pata mimi mwanafunzi nafaa nisome huku na pia saa zingine nafaa nichore. So.
By the way, katika hiyo aspect ya kwamba wewe ni mwanafunzi, nataka mtazamaji afahamu pia kwamba kule shule unafanya hili tunaloliona ama kuna kitu chengine alafu hii tunaweza sema ni kama side program ambayo unafanya.
Hii huwa naifanya shule kama hobby.
Yes.
Sasa hivi venye nimeanza kuifanya kama career tuseme, manake yanipa pesa, si uongo. Shule nafanya technology design, iko mbali kidogo na huku kuchora, lakini yaingiliana bado, kwa sababu nikimaliza naweza fanya interior design, naweza fanya graphic design na bado yalingana na huko kuchora.
Uchora.
Sasa naweza sema kuchora huku ni hobby tu.
Naam, mtazamaji, kile ambacho labda haufahamu kutoka kwa Debs ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Saizi uko mwaka gani?
Niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na kozi inachukua muda gani?
Miaka 4, nachukua miaka 4.
Miaka 4. Ukimwangalia ni msichana mdogo sana, licha ya kwamba anaishi na mzazi mmoja, purukushana anazozifanya ili kuweka mkate mezani, lakini bado ameamini kwamba kusoma ni jambo la msingi. Yupo shule hivi tunavyozungumza, pia baada ya hichi kipindi atakuwa anasafiri anaelekea zake Nairobi ili kurudi shule. Changamoto ni kwako, namaanisha kwamba unapokuwa na kipaji, unapojaliza na elimu, basi hivi vitu vinakwenda moja kwa moja, vinakuwa katika njia nzuri ya kukusaidia na kukuweka bora. Mtazamaji, leo nimekuwa surprise kwa sababu sikuwa na labda na expect. Mimi nimemwalika kwa kipindi ili tuje tujue mengi, tuweze kujifunza kutoka kwake, lakini amenifanyia surprise. Amekuja na picha ambayo sura yangu inaonekana pale ndani. For real, nimekuwa surprise sana. Cameraman wangu, na imani kwamba mtazamaji pale atakuwa anapata nafasi ya kuona Ramadhan Abdalla akiwa amechorwa na Debs Art. Kwa hakika mimi mwenyewe nilipoiona Nimefarijika sana, thank you so much.
Welcome.
Na hii art naweza sema itakupeleka mbali, na sitokubali tu likiwe ni kitu cha bure hivi kwamba ameniletea kama zawadi.
Asante.
Nitapenda pia mimi ku appreciate kazi yake. Wewe pia kama labda unataka kuchorwa, na imani kabla tumalize kipindi atatuachia namba zake za simu na pia zile platforms ambazo tunaweza mpata ili uweze kumtafuta, tuone ni vipi tunaweza kumpatia support. Huenda labda unatamani upelekee bibi ama girlfriend ama boyfriend gift ya maana, lakini unashindwa nitaanzia wapi. Hii kwa hakika ni zawadi moja kubwa ambayo nimeipata toka nizaliwe. Thank you so much.
Welcome.
Naam, tukirudi katika mazungumzo yetu, Debs, ningependa kujua labda kufikia sasa kuna mtu pale nje ambaye ana wish na yeye afike hii level, ni mchoraji lakini hajafika hapa, unamuadvise kitu gani?
Mtu ambaye yuanza kuchora, mi naweza muadvise patience. Uwe patient kabisa na uchoraji. Kuchora hautaki haraka. Na vile useme mi nataka kwanza sasa hivi na niweze kumaliza sasa hivi, ama nianze sasa hivi na niwe mzuri kabisa, niwe naweza. Pia mi kuna wakati nilianza nilikuwa naangalia picha zangu nasema hii inaweza kumuuzia mtu, alafu najipa moyo tu nasema kuna wakati itafika pia mtu atakuwa yuweza ku appreciate kazi yangu. So patience ndio kitu ya kwanza. Alafu ya pili determination, uwe determined na kitu yenye unataka kufanya. Maanake kama unataka kuchora ndio unataka kufika hapo ambapo wasema wataka kufika, lazima ukuwe determined. Kama ni kuwajipangia leo lazima nichore, ndo ile kuendelea kuchora ya kusaidia pia wewe mwenyewe wasonga mbele. Mi hapa penye ninafikia si mwisho. Kuna wakati bado kuna mahali nataka pia mimi nifike.
Bado unataka kujiboresha.
Kuna wachoraji zaidi yangu kuliko hapa penye ninafika.
Yes.
So pia mimi nikiendelea hivyo patience na determination nitafika mahali.
Mwisho kabisa tukimalizia, mtu anapohitaji uchoraji kutoka kwako anakupata wapi na anakupata kwa nambari gani labda?
Instagram niko kwa debs_art, Facebook the same debs_art, Twitter hivyo hivyo debs_art. Nambari zangu za simu ni 0746422071. Napatikana wakati wowote ambapo utanipigia.
Mtazamaji, ili liko kwako, naweza kulitafuta ili uweze kufahamu kwamba kipaji ni sehemu mojawapo ya kuleta mkate mezani. Ni imani kufikia sasa umeweza kujifunza kutoka kwa Deborah Achieng almaarufu Debs Art, dada mdogo ambaye yuko chuo lakini bado anajishughulisha na masuala ya uchoraji ili kusaidia familia na pia yeye mwenyewe kujisaidia, labda kupata pocket money na vitu vingine kwenda. Jaribu kutengenezea kipaji chako nafasi. Mimi naamini siku zote kile unachokifikiria ndicho kinachokutokea. Usiwahi vunjika moyo, amini kile unachokiamini, na siku moja tu utaandika historia ya mafanikio katika maisha yako. Jina langu litasalia kwa Ramadhan Abdalla. Nimpatie sharaf na salute sana brother Tido mwana wa Spencer ambaye amesimama upande wa kamera kuhakikisha shughuli nzima hii inakamilika. Wale ambao mmechorwa, mchukue picha zenu kama njia moja ya kuappreciate kazi yake. Ninawatakia siku njema. Mwenyezi Mungu awajalie na awajazie baraka katika vipaji vyenu, mzidi kutengeneza historia za mafanikio. Masalamu, tukutane siku nyingine.